Rafiki, ninakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli, vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka tu Biblia inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na pia inasema tunatakiwa tuenende kwa imani na wala sio kwa kuona. Lakini bila kusahau pia kwamba anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na mimi naamini kabisa wewe umekusudia moyoni mwako kwamba unataka kumpendeza Mungu, na hivyo umenia kwamba unataka kuenenda kwa imani. Na ndio maana basi umepata fursa na umeweza kutenga wakati kama huu wa kuweza kusikiliza kile ambacho Roho anataka kutuhudumia kupitia neno la Kristo. Kumbuka tu somo letu kichwa chake kinaitwa mwanafunzi wa Kristo. Na tumekwisha kuangalia sehemu tatu tofauti na hii ni sehemu yetu ya 4. Na ni furaha yangu basi kuweza kushirikisha yale ambayo Roho Mtakatifu ametuandalia katika kipindi hichi cha 4 ama somo hili la 4. Tuliona katika masomo yaliyopita kwamba Bwana Yesu aliagiza wanafunzi wake mitume kwenda ulimwenguni mote na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa kufanya nini? Kwa kuwafundisha kuyashika yote ambayo yeye mwenyewe Bwana Yesu alikuwa amewaamuru wanafunzi wake. Na tukaangalia basi, ili mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo lazima tu tumeelewa nini maana ya neno mwanafunzi. Na tukaenda tukaangalia katika kamusi ile ya Kiingereza inaitwa Merriam-Webster, ama wanasema Merriam-Webster Dictionary. Na katika Merriam-Webster neno mwanafunzi maana yake ni disciple. Na disciple anasema katika tafsiri ya Merriam-Webster anasema kwamba mwanafunzi ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu ambaye ni maarufu. Na tukaona kwa kesi yetu kwamba aliye maarufu ni Yesu Kristo, kwa maana anazungumzia sisi wa Kristo. Hivyo basi mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Tuliangalia aina mbalimbali za wanafunzi, tukaona tuna makundi kadhaa ya wanafunzi, tukaona tuna wanafunzi wa Musa, tukaona tuna wanafunzi wa Mafarisayo, tuna wanafunzi wa Masadukayo, tuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, tuna wanafunzi wa waandishi wa sheria na tuna wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuliangalia takriban makundi kama 6 hivi. Na kuhusu habari ya wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Masadukayo tulikwisha kuchambua. Kwa kama ukuweza kusikia unaweza kurudi kwenye somo lililopita. Lakini pia tukawa tumepiga hatua, tumeanza kuangalia habari ya mwanafunzi ama wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, na tukaangalia ilikuwaje na kulikoni. Na katika somo lililopita tukawa tumeanza kuangalia, tukasema kwamba kwenye kipindi kile ambacho Yohana Mbatizaji amekuja akibatiza na hatimaye Bwana Yesu akaenda kubatizwa, ilikuwa ni kawaida kwa mtu ambaye ni maarufu mwenye mafundisho, ilikuwa watu wanaotaka kujiunga naye ilikuwa wanakwenda wanabatizwa katika hadhara, kwa maana ya kutangaza kwamba mimi nakubaliana na mafundisho ya mwalimu huyu ama ya kiongozi huyu, na kwa sababu hiyo niko tayari kusaidia kuyasambaza. Na tukaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuja Yordan ili abatizwe na Yohana Mbatizaji. Sasa niligusia mambo kadhaa nikasema, na labda niseme hapa hichi kitu nikiweke, najua ni kitu ambacho wanasema kwa lugha ya Kiingereza kiko controversial, kina utata. Tukasema kwamba mara nyingi watu ambao ni wanafunzi wa Yohana, kwa leo hii tunazungumzia, maana yake ni kwamba utajuaje? Maana yake ni kwamba wamelipa uzito swala la ubatizo wa maji katika namna ambayo inafanya ubatizo unakuwa ni wa muhimu kuliko kuliamini jina la Yesu. Na hapa nataka niweke kitu sawasawa, niseme tangu mwanzo kabisa. Sasa najua nazungumza na makundi tofauti na aina tofauti tofauti za ubatizo. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Kitu cha kwanza tukubaliane cha msingi kabisa kwamba ubatizo maana yake ni kwamba unabatizwa kuwa wa fulani.
Kwa maana unakubaliana na mafundisho ya fulani. Tuliona kwamba Yesu alipokuja Yordan kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alitaka kukataa, kwa maana alikuwa anajua dhahiri kabisa kwamba Yesu Kristo ni mkuu, ni mkubwa kuliko yeye Yohana. Yohana alikuwa anajua kwamba yeye ni mdogo kwa maana ya kicheo na kiutendaji kuliko Yesu Kristo. In fact anasema vizuri kabisa kwamba Yesu Kristo amekuwapo kabla yake, na kwa maana hiyo alikuwa anagoma. Sasa tunapokuja kwenye swala la ubatizo, nikasema wanafunzi wa Yohana saa nyingine watu hata leo hii tunao kwamba wananyenyua swala la ubatizo linakuwa la muhimu kuliko jina la Yesu. Nitakupa mfano. Kwa mfano tunafahamu leo hii kwanza ubatizo unavyotumika hautumiki kwa maana halisi ya kibiblia na kwa maana ya ubatizo ambao Yesu Kristo alikuwa akiufanya na wanafunzi wake. Hebu twende tukaangalie, tutafute sehemu chache. Twende kwenye kitabu cha Yohana. Yohana nitafute twende Yohana mlango wa 4, nitaanza mstari ule wa kwanza mpaka wa pili ama wa tatu hivi. Anasema ya Yohana 4:1 hadi 2. Anasema kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Kwa hiyo unaona ulikuwa ukiwa mwanafunzi wa fulani lazima ubatizwe. Kwa hiyo anasema anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe kwenye mabano anasema lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Kwa hiyo kwa maneno mengine ilikuwa unapokubaliana, unapotaka kumfuata Yesu basi unaenda unabatizwa, na walikuwa wakibatiza ni mitume. Kwa hiyo Yesu yuko pembeni kama mwalimu wao, kiongozi wao, alafu mitume ndo wanaozamisha watu kwenye maji. Sasa na nikawa na kuonyesha kwamba Bwana Yesu alipokwenda Yordani kubatizwa, tunaona kwamba Yohana alikuja akihubiri habari ya ufalme wa Mungu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Na tunaona baada ya Bwana Yesu kubatizwa, kuanzia hapo na yeye akaanza kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa point nataka kuiweka hapa ni hii kwamba mitume hawa walikuwa wakibatiza tangu kipindi cha Yesu, ama Bwana Yesu akiwepo katika huduma yake hapa duniani. Na kwa maana hiyo kama kuna watu ambao wanaweza kutusaidia sisi kuelewa swala la ubatizo ufanyikeje, ni mitume wenyewe. Kwa sababu kumbuka kwenye Mathayo 28 tukianza mstari wa 18. Sasa najua naona natafuta engo ya kwenda, kwa sababu hichi kitu tunachotaka kukigusa ni kitu controversial kidogo, kitu chenye utata katika kanisa, lakini tutakigusa tu maana tuko hapa kujifunza. Anasema hivi mstari wa 18, Mathayo 28:18 hadi 20. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona pia kwamba sababu ya watu kubatizwa maana yake ni kwamba inakazia tena kwamba ni sehemu ya mtu kuwa mwanafunzi. Ubatizo ni sehemu mojawapo ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi. Kumbuka mwanafunzi ni mtu anayekubaliana na anayesaidia kusambaza nini? Kusambaza mafundisho ya mtu ambaye ni maarufu. Okay. Sasa anasema nendeni mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanabatizaje? Tunafahamu neno batiza maana yake ni zamisha. Neno batiza maana yake ni zamisha. Kwa hiyo ubatizo sahihi ni ubatizo kwa maana ya kuzamisha. Sasa kuna na hii sio somo la ubatizo, lakini ngoja nielezee tu kwa sababu tuko tunajaribu kuangalia mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo batiza maana yake zamisha, immerse kwa lugha ya Kiingereza, zamisha. Maana yake ni kwamba unachukua kitu unakizamisha mpaka kinakuwa kimefunikwa na kwa kesi yetu hapa ni kwamba ubatizo ulikuwa unafanyika, unapeleka mtu kwenye maji unamzamisha. Sasa na anayebatizwa kwa maji kigezo ni kwamba awe ameamini. Awe ameamini. Twende kwenye Marko 16 nikuonyeshe. Marko 16. Marko 16 na mstari ule wa 15. Anasema Marko 16 na mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mtu anayebatizwa ni mtu ambaye anaamini. Na hapo ndipo unapokuja utata kwenye kanisa. Sasa naomba unisikize vizuri sana. Unakuja utata kwamba vipi kuhusu watu wanaobatiza watoto wadogo? Tuko sawa? Vipi kuhusu watu wanaobatiza watoto wadogo? Je, ubatizo huo ni sahihi ama sio sahihi? Sasa tuangalie neno linasema nini. Neno linasema kwamba unatakiwa mtu aamini kwanza ndo abatizwe baadaye. Sasa tuna rekodi kwa mfano, kuna wengine wanasema huwezi ukajazwa Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa kwanza. Biblia haisemi hivyo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 10, tuende kuonyesha Matendo ya Mitume mlango wa 10 na tukaanza mstari ule wa 44. Petro ameenda kwa Kornelio anahubiri Injili. Anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hawa jamaa wamejazwa Roho Mtakatifu tayari, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Kwa hiyo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu kwanza, alafu ukaja ukabatizwa baadaye kwa maji mengi, ama ukabatizwa kwa maji kwanza alafu baadaye ukaja ukajazwa Roho Mtakatifu, ama vikafanyika vyote kwa wakati mmoja. Wakati unabatizwa kwa maji na hapo hapo unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na vyote hivi, zote hizi tatu nimeshaziona. Aina zote hizi tatu za ubatizo nishaziona. Sasa sababu nimefanya nipigie kambi kidogo, nataka kuelezea kuhusu hapa ni hili. Nikasema kuna watu na baadhi ya madhehebu yamekuza swala la ubatizo kuliko jina la Yesu, na hiyo sio sahihi. Sasa nitasema sentensi hapa, najua inaweza kavuruga kidogo, lakini unisikilize tu, na naisema kwa upendo. Kitu cha kwanza iko hivi, na hii si actually tafuta mafundisho ya awali ya Kristo. Mafundisho ya awali ya Kristo ni yako mambo 6 pale yanazungumzwa katika Waebrania mlango wa 6. Nimeyafundisha vizuri kabisa. Na sehemu moja hapo ninasema ni mabatizo, mafundisho ya mabatizo. Kwa hiyo tafuta message hiyo, na hii inatolewa bure. Ukiingia kwenye podcast ya huduma inaitwa Uzima Time Podcast. Nadhani utaona hapa imeandikwa Uzima Time Podcast. Kama hauna, unaenda kwenye Google Play. Ukifika kwenye Google Play una install hiyo kwenye simu yako ama gadget yako yote unayotumia. Alafu ukisha install Uzima Time Podcast, maana ukienda mle tafuta mafundisho ya awali ya Kristo, utakuta yako mafundisho 6, ni bure, wala hayauzwi wala ya nini. Ujifunze. Huwezi ukawa Mkristo mzuri kama hujui mafundisho ya awali ya Kristo. Huwezi ukawa mwanafunzi wa Kristo wa kweli kama huyajua ya mafundisho ya awali ya Kristo. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Sentensi nataka kusema ni hii. Ubatizo ulio sahihi, kitu cha kwanza tukubaliane, ni ubatizo wa maji mengi, sio ubatizo wa maji kidogo ya kibakuli. Kwa sababu neno batiza maana yake zamisha, immerse. Kwa hiyo huwezi ukawa umemwagiwa, umenyunyuziwa tu maji ukasema umebatizwa. Haikubaliani na tafsiri ya neno lenyewe batiza. Sasa nina uhuru mimi wa kuzungumza anayozungumza kwa sababu mimi nimeshaonja batizo zote mbili. Nishabatizwa ubatizo wa maji kidogo, na nilibatizwa mwaka wa 73. Nikaja nikabatizwa ubatizo wa maji mengi mwaka wa 2009. Na aliyenisisitiza kwenda kubatizwa kwa maji mengi ni Mungu mwenyewe, na nilimpa masharti. Na sasa unaweza kumpa Mungu masharti, inategemea na uhusiano wako na Mungu ukoje. Nilimwambia kama kweli unasisitiza nikabatizwa kwa maji mengi, naomba unipe mchungaji ambaye nikienda kwake nikimwambia hata nipa masharti, atakubali bila kuniuliza chochote na kwenda kunibatiza. Na ndivyo ilivyokuwa. Nikaenda kwa mchungaji ambaye tulikuwa hatujuani, Mungu alinielekeza kwake, na nilivyomweleza hakuniuliza maswali, straight akaweka utaratibu. Baadaye nikaenda nikabatizwa. Sasa nataka niseme hilo kwanza, kwamba ubatizo sahihi ni wa maji mengi. Moja. Mbili, anayebatizwa ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Anayebatizwa ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona kwamba mtoto mdogo hawezi kuamini. Tukubaliane tu, huo ndio ukweli, tusiuchenge. Tukubaliane tu, huo ndio ukweli. Sasa kabla hujazima nisikilize, tuna habari njema inakuja. Relax. Relax. Tatu, kama mtu anamwamini Yesu Kristo lakini hajabatizwa kwa maji mengi, haisababishi huyu mtu kushindwa kupata uzima wa milele. Ngoja niweke sentensi kwa wepesi. Ubatizo wa maji mengi ni wa muhimu sana, lakini sio lazima. Nisikilize vizuri ninapozungumza. Ubatizo wa maji mengi ni wa muhimu sana, lakini sio lazima. Kwa maneno mengine, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, basi ni muhimu sana kwako wewe kwenda kubatizwa, na ubatizo ulio sahihi ni ubatizo wa maji mengi, kwa maana ya kuzamishwa, sio ubatizo wa maji ya kidogo ya kunyunyiziwa. Na nasema hili kwa sababu najua kuna mivutano mingi kiasi kwamba kuna watumishi wengine wameogopa kutangaza msimamo wao kuhusu ubatizo ili wapate kuna wapate wanaogopa. Tukisema ubatizo ulio sahihi ni wa maji mengi, then wa Pentekoste na wengine hao wanaoamini watatushangilia, lakini Waluteri na Waanglikana na wanani watanikataa. Na nikitangaza nikasema kwamba sina shida na ubatizo huo mwingine, then nikisema kwamba then wa Pentekoste wakijua kwamba siungi mkono ubatizo wa maji mengi, nao watanikataa. Sasa mimi nasema tangu mwanzo kwamba ubatizo ulio sahihi ni ubatizo wa maji mengi. Mbili, anayebatizwa ni yule aliyemwamini Yesu Kristo, aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tatu, kwamba ubatizo ni wa muhimu sana lakini sio wa lazima. Kwa nini nasema hivyo? Kwa maana nasema kwamba kama umemwamini Yesu Kristo na umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ikatokea kwamba haujabatizwa kwa maji mengi na labda ikatokea umekufa, uzima wa milele unao. Uzima wa milele unaupata kwa kuliamini jina la Yesu. Haupati uzima wa milele kwa kubatizwa. Ubatizo unaashiria kwa ulimwengu kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini ubatizo haukupi uzima wa milele. Ubatizo haukuondolei dhambi. Dhambi yako inaondolewa kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, sio kwa ubatizo. Na mfano mzuri nitakupa tena nikakuonyeshe mahali. Twende kwenye Luka 23. Luka 23, nianze mstari wa 37, wakati Yesu yuko msalabani pale anasulubiwa. Anasema hivi, ama tuende mstari wa 39 moja kwa moja. Anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana. Maana Yesu alipokuwa msalabani alikuwa na mwizi upande wa kushoto na upande wa kulia mwizi mwingine. Anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Hiyo hiyo. 41, nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. 42, kisha akasema, e Yesu, maana yake analikiri jina la Yesu. Kumbuka kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. 43, Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo huyu mwizi ameingia peponi kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, na ameingia pasipo kubatizwa. Hakukuwa na muda wa kubatiza kwa ubatizo wa maji mengi pale msalabani. Kwa hiyo huu ni evidence kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu, sorry, ubatizo wa maji ni wa muhimu sana, lakini sio lazima. Kwa hiyo maana yake nini? Ukikutana na mtu yeyote anayelikuza na kuinua swala la ubatizo wa maji mengi kuliko kuliamini jina la Yesu Kristo, huyu ni mwanafunzi wa Yohana. Sasa leo hii tunafahamu tuna makundi ya watu wanatengana. Kwa mfano leo hii ilivyo, kama mimi nilikuwa ni Assemblies of God, nikatoka nikaamua kwenda Pentecoste, Nikifika Pentekoste hawatambui ubatizo wa Assemblies of God. Ama kama nilikuwa niko Pentekoste nikatoka nikaenda Assemblies of God, wananibatiza upya. Ama nikatoka sijui Full Gospel nikaenda wapi, wanabatizana upya. Na swali tunajiuliza, ninyi mnaobatizana mnabatizana kuwa wanani? Maanake ubatizo ni kutangaza kwamba wewe ni mwanafunzi wa. Na tumeona tuna wanafunzi wa Musa, tuna wanafunzi wa Mafarisayo, tuna wanafunzi wa Masadukayo, tuna wanafunzi wa waandishi wa sheria, tuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na tuna wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ninyi mnaobatizana kila dakika, akitoka kambi akienda kambi mnambatiza, mnabatizana kuwa wanani? Na by the way, ubatizo sahihi ni tunabatiza watu kwa jina la Yesu. Ndivyo ambavyo mitume walikuwa wakibatiza watu. Walikuwa wanawabatiza watu kwa jina la Yesu. Hawakuwa wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yes, Bwana Yesu alisema kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakusema kwa majina ya, amesema kwa jina la. Kwa nini? Baba anaitika kwa jina la Yesu, Mwana naye anaitika kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu naye anaitika kwa jina la Yesu. Ndio maana katika Matendo ya Mitume, mitume walikuwa wakiwabatiza watu kwa jina la Yesu. Na wanapobatizwa katika jina la Yesu ina maana kubwa na pana zaidi kuliko ambavyo inafundishwa kwenye kanisa. Ndio maana nasema katafute mafundisho yanayozungumzia mafundisho ya awali ya Kristo. Nimezungumza ubatizo, unapobatizwa nini kinatokea. Katafute hilo somo alafu litakusaidia. Kwa hiyo niseme tu, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wana tabia ya kukuza swala la ubatizo kuliko jina la Yesu, na hii sio sahihi. Chochote ambacho kitakuwa kimekuzwa kuliko Yesu Kristo na jina lake, hicho kitu ni batili, hata kama hicho kitu ni sahihi. Kwa hiyo tusibaguane tena kwa sababu ya ubatizo. Sasa tunasema kama hujabatizwa kwa maji mengi na dhamiri yako inakushuhudia kwamba hicho kitu ni muhimu, chukua hatua ndugu, nenda kabatizwe kwa maji mengi. Lakini pia tunasema kama hujabatizwa kwa maji mengi, isisababishe wewe ukajiona ni duni kuliko huyo aliyebatizwa kwa maji mengi. Kinachotufanya sisi tuwe wa Yesu Kristo ni kwa sababu ya kumwamini yeye na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo usikubali ubatizo ukatumika kukugawa, kukutenga na Wakristo wengine, sio sahihi. Kwa hiyo na wewe mtumishi, kama watu hawajabatizwa kwa maji mengi, usiwashurutishe. Wafundishe, waeleweshe. Wakielewa wenyewe tu watakubali kwenda kubatizwa. Ndivyo ambavyo nimeona. Nimeshabatiza watu wengi tu baada ya kusikiliza mafundisho wakaelewa. Wao wenyewe walikuwa wanabisha, hawataki ubatizo wa maji mengi. Walivyoelewa tu wakaomba wenyewe kwenda kubatizwa. Sasa hao ni wanafunzi wa Musa, sorry, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Wanasisitiza, wanakuza ubatizo wa maji mengi kuliko jina la Yesu. Na hiyo sio sahihi. Kinachompa mtu uzima wa milele ni jina la Yesu. Kinachoondoa dhambi ya mtu ni jina la Yesu. Kinachosababisha mtu abatizwe kwa Roho Mtakatifu ni kumwamini jina la Yesu. Jina la Yesu ndio ufunguo wa kila kitu. Yesu Kristo ndio ufunguo wa kila kitu. Kwa hiyo hebu kama ulikuwa unasisitiza ubatizo sana kuliko kitu kingine chochote, wewe ni mwanafunzi wa Yohana. Kwa hiyo nakushauri rejea. Endelea kufundisha, kusisitiza watu wakabatizwa kwa maji mengi, maana ndio njia ya kudhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini usikubali kutumia swala la ubatizo kubagua na kutenga wengine. Sasa natamani ningeweza kuendelea, lakini muda wetu umetuishia rafiki. Kwa hiyo tutaendelea kwenye kipindi kijacho. Kipindi kijacho tutaangalia habari ya mwanafunzi wa Musa na wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa umekuwa ukinisikiliza, hebu niambie nini maoni yako ninaposema kwamba ubatizo wa maji mengi ni wa muhimu sana lakini sio lazima. Hebu niambie wewe umeelewa nini? Niambie na kugusa vipi? Tuandikie maoni yako hapo chini. Lakini pia usisahau unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya Mwalimu Huruma Gadi kama hujasubscribe. Unapofanya hivyo unatusaidia kuongeza wigo wa kuwafikia watu wengi. Lakini pia kuna link pale ya kushare. Hebu share na wengine, watumie hiyo link. Tuma hiyo link nao waweze kujiunga. Ukifanya hivyo unakuwa umesambaza neno. Na unaposubscribe usisahau kubonyeza kengele ili utakapotia mafundisho uweze kupata alert. Pia kumbuka tuko kwenye Facebook, kwa hiyo unaweza kutufuatilia, na kwenye Instagram na pamoja na kwenye Twitter. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kukumbusha tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.